Na makundi maalum. Dr. Dorothy Gwajima rafiki yetu huyu amesema kuna haja ya kuweka mifumo maalum katika fukwe ili huduma zinazotolewa kutambulika na watu wanaotoa huduma pia watambulike pale kwenye fukwe, na lengo ni kuepuka watu matapeli ambao wanafanya ukatili kwenye maeneo yale.
Twende pole pole, twende. Kwa kutambulika, kwa maana kutambulika kwamba kuna watu hawatambuliki.
Kutambulika huduma inayotolewa pale na huduma ambayo na watu ambao wanatoa hiyo huduma pia watambulike, kuepuka uhalifu kwenye yale maeneo. Tumekuwa tuna taarifa, tuna stori nyingi sana kuhusiana na yanayojiri baharini, hususan kwenye maeneo yale ya kuogelea ambao wanakwenda watu kustarehe pale.
We ukiogelea ukivalishwa boya linaenda mbele, ukifika sehemu unasema unafundishwa kuogelea.
Alafu
Ukiwa unafundishwa kuogelea ukifika mbele wana kuacha
wanakuambia tukuache au, alafu wanaweka au. Sasa wewe ndio useme au, utakubali au utaachwa.
au haya basi shughuli hamna tena, ndo story ye
Ndio story ambazo zipo kule na zimekuwa ni nyingi sana. Nimeona simulizi moja juzi ya mtoto akisimulia yaliwahi kumtokea kwenye hilo, lakini pia ni mashahidi sisi ambao tumewahi kwenda baharini sana kupatapata upepo hivi, tumewahi kuona ukikaa hivi sehemu ukitulia, sasa zile ambazo siku ambazo zina watu wengi sana baharini, ukikaa utulia unafuatilia mtu mmoja mmoja, wanaenda na maboya, unaona sasa wale wamefika wale pale, analazimishwa pale, wanarudi.
maskini. Oh. Tunawaona unaona wale na vitu havieleweki,
Akirudi unamuona kabisa huyu mtu alivyoenda, kuna kitu kimebadilika.
kuna kitu kibaya akafanyiwa maskini.
Kwa hiyo amekuwa ni matukio ambayo yanatokea sana, na tuna ugeni hapa ambaye ni aitambulisha vizuri sana ili aweze kutuambia anafanya nini pale, lakini lengo letu ni tupige stories hizo tufahamu sasa hivi ulinzi umeimarishwaje kwenye maeneo hayo ya bahari, maeneo hayo ya fukwe, ili watu wakienda kuogelea kule wapate waweze kuwa salama na vitu kama. Karibu sana ndugu yetu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana na Tanzania natamani sana kufahamu jina lako na nafasi yako kwa uzuri kabisa.
Na nafasi yake.
Jina langu naitwa Musa Kidami almaarufu kama Mipango. Mimi ni katibu wa fukwe ya Jangwani Beach au White Sand Open Beach. Ni katibu wa usimamizi wa uokoaji na utunzaji mazingira ya fukwe.
Katibu wa usimamizi, uokoaji na utunzaji mazingira ya fukwe.
Katibu wa uokoaji na utunzaji mazingira ya fukwe chini ya jeshi letu la uokoaji Police Marine. Ndio.
Kwa hiyo mnafanya kazi zote za kuhakikisha usalama kwenye yale maeneo.
Tumepata mafunzo kutoka Police Marine, wamekuja wakatupa mafunzo ya uokoaji na utunzaji wa fukwe, kwamba watu wote ambao wanaingia bichi kuogelea wanakuwa salama pamoja na mali zao.
Beach boy ni nani?
Jina la Beach Boy nadhani linajulikana kwa jina la Beach Boy, lakini Beach Boy kwangu siwezi kumzungumzia Beach Boy. Kwangu nazungumzia muokoaji na mtunzaji mazingira ya fukwe.
Kwa mtu tutote polepole katibu, kwa mtu ambaye afahamu, sisi huku mtaani wenzako tukimwona mtu yote ambaye anatusaidia hizo, kwa sababu wale wanaotusaidia maboya
Au sawa. Ndio.
Yote aliyoko baharini yani.
wote, wale wote wenye maboya sisi tunaita mabeach boy. Sasa tusaidie kutu transform beach boy, kama ili jina lilikufa au hawapo au walifanyaje, walikuwa kina nani na nyewe wakina nani, na kwa nini kuna utofauti?
Okay. Sawa.
Wenyewe sio beach, nyewe hamtaki tena jina hili la beach boy.
Utofauti uliopo ni kwamba kwanza watu ambao wanaingia kwenye fukwe hawawezi kujua aloshika boya ni nani. Wao wanajua kila aloshika boya ni beach boy. Labda niongelee kitu kimoja kwamba kuna watu ambao wanafunga safari kwenda bichi kuogelea. Wakifika bichi kuna ofisi ambazo zinakodisha maboya. Kwa hiyo akikodi boya anazunguka, kila raia anayekuja asiyejua anajua labda ni beach boy. Sio beach boy. Beach boy yeye ni muokoaji na mtunzaji mazingira ya fukwe. Hilo jina lilishakufa, lakini wengi bado wanaishi nalo. Na uhalisia huo bado hiyo elimu hawajaipata, elimu ya kutosha kuweza kujua beach boy ni nani na muokoaji ni nani. Mimi naomba tu niseme kitu kimoja kwamba raia wanapoingia kwenye fukwe kuna ofisi zilizopo. Akifika kwenye ofisi atapata usalama na maelezo mazuri, hata kujua uongozi uko wapi. Ndio.
Kwa kifupi tuseme beach boy hawapo tena.
Beach boy hawapo kwenye fukwe. Hizi fukwe zetu zilipata semina na kuna vijana ambao wapo, na sisi kama viongozi tunasimamia hilo swala. Tunasimamia hilo swala kwamba kuna waokoaji. Naam.
Yani beach boy hawapo kwa sababu ni watu wabaya, ama beach boy hawapo kwa hiyo wanasema hawapo tena, yani it seems like ilikuwa kundi fulani hivi kama la kigaidi afu sasa hivi limefutika kama Hezbollah yani, au sio?
Kwa nini
Nadhani ni sentence tu kutoeleweka, sababu inajulikana ukishasikia beach boy wanajua labda ni watu ambao wenye matendo maovu. Lakini sasa hilo jina kwamba kwetu tuna beach boy, kuna waokoaji na watunzaji mazingira ya fukwe na kuangalia usalama wa raia ambao wanaingia kwenye fukwe.
Kwa hiyo waliokuwa mabeach boy sasa hivi ni waokoaji.
Ni waokoaji baada ya kupata mafunzo.
Waliokuwa mabichi boy baada ya mafunzo.
Baada ya kupata mafunzo.
Kwa ni jina limetoka. Anyways, of course jina linaweza ikawa limetoka, lakini mpaka waziri anazungumza vile, Mheshimiwa Dr. Gwajima, tafsiri yake ni kwamba there is something which is going on. Kuna jambo linaendelea, na hilo ndio bwana mipango hapa sisi utujuze haya mambo. Kwanza umeshawahi kuyashuhudia huko nyuma kabla ya mabichi boy hawajawa transformed na hata.
Sasa kwenye hilo la waziri anazungumza, tumkumbushe waziri anasema nilichokiona hapa ni kuwa hawa vijana wanahitaji kuweka mifumo maalum ya watu kujua huduma wanazotoa, na ninawaagiza watoe matangazo na vipeperushi vya huduma ili wanaokuja hapa wasikutane na matapeli, kwani hii inachafua taswira yenu. Azungumza Gwajima. Hiyo ni wakati alipofanya ziara katika fukwe za Coco na Kawe ili kujadili na watoa huduma za kuogelea, yani beach boys. Wale ndio watoa huduma za kuogelea.
Sema twende polepole. Mheshimiwa Waziri anasema uwepo mfumo. Na nyie ndio mfumo. Yaani kuna kitu sikielewi. Mnatambulika kiserikali?
Labda niliweke sawa hapo. Mheshimiwa Waziri mwenyewe alikuwa hatambui kwamba hawa vijana wanafanya kazi gani. Lakini baada ya kupata maelezo mazuri kwa viongozi wa pale Kawe na Coco Beach, akaacha maagizo kwa mkuu wa wilaya kwamba hawa vijana wasimamiwe pia wapewe uangalizi, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kuwachafua wakati wao wanajiingizia kipato na kutunza fukwe na pamoja kuangalia raia ambao wanaingia kwenye fukwe na utunzaji na uokoaji. Kwa hiyo waziri alifurahia pia ujio wa kujifunza jambo ambalo alikuwa halijui.
Kwa hiyo nyinyi mmesajiliwa?
Tukisema usajili kama usajili, hatutambuliki kwa usajili kama tunatambulika kwa usajili, ila tunatambulika kwa polisi marini walitupa mafunzo kama tuna usajili wa design hiyo, kama tunatambulika hivyo. Mafunzo yalitokea ya uokoaji na utunzaji wa fukwe, kama mtu akizama imetokea shida gani, aokolewe vipi, kwamba tunatambulika. Tuko rasmi kabisa, tunatambulika. Ndio.
Na utambulisho wenu umekuja hapa katikati, tulikuwa tuna trend ya uokozi, ilikuwepo story ya mtu nani rafiki yetu kule Bukoba?
Majaliwa.
Majaliwa. Mafunzo yanakuja baada ya Majaliwa eh?
Hapana, sisi kabla ya Majaliwa tupo. Kabla ya Majaliwa tupo, ni muda mrefu tupo na tunaendelea na shughuli zetu za fukwe. Ndio. Mimi labda nizungumzie kwa fukwe yangu ya Open Beach ya White Sand. Tarehe 7 mwezi wa 9 tulipata samaki aina ya dolphin ambaye alitoka ufukweni, jina la Kiswahili wanamuita pombo. Kwa hiyo tuliwasiliana na uongozi wetu wa fukwe Polisi Marine, tukapata afisa uvuvi Kinondoni, watu wa maliasili na utalii, Makumbusho ya Taifa wakasema kwamba hawajai kuwa na aina hii, wakamchukua. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kumuona dolphin, Makumbusho ya Taifa pale yupo.
Hamna shida hiyo.
Yupo pale.
Tulimwokoa tukamhifadhi kwa sababu alitoka kwenye fukwe. Kwa hiyo kazi moja wapo ndo kama hiyo ambayo tunafanya.
Ambayo mnafanya.
Ndio.
Ili la wasaidizi la wanaosaidia watu kuogelea, nataka tulizungumze vizuri sana.
Sawa sawa.
Hawa wanathibitishwa na nani kwamba nyie kwenye bichi hii mnafanya hii kazi ya kusaidia watu kuogelea, kufundisha watu kuogelea? Mimi nikienda kwenye bichi zote ambazo naenda, wapo wanafanya hizo kazi na ndio wanaotuhumiwa kwamba kuna baadhi ya wao wanafanya vitendo vya kikatili.
Vitendo hivyo wanafanya wao.
Hata Mheshimiwa Waziri anasema kwamba ili kuepuka ukatili ambao unatajwa kufanya na hawa wanaofundisha watu kuogelea, kuna namna ya kuwasajili. Hawa wanatambulika na nani? Nani kawapitisha kuwa wasaidiaji wa watu kuogelea kwenye beaches?
Okay, swali lako ni zuri sana ndugu mtangazaji. Kwenye hizi fukwe kuna ofisi. Ukiingia kwenye hizi fukwe kuna ofisi. Unavyoingia kwenye ofisi, kama umebadilisha nguo, umekodi boya, kama mtu hajui kuogelea pale anaweza akapewa mtu wa pale kwenye ofisi na kuna uniform. Lakini kwa mtu mwingine ambaye anakuja na mpenzi wake, wanakodi boya, wanaenda kuogelea, akipita raia wanajua huyu ni beach boy, yuko na mtu anaenda kumuogelesha kule. Na hii sifa ya kusema kwamba mtu anapelekwa katikati maji marefu, hilo swala mimi nalipinga binafsi. Hata kwenye fukwe yangu mtu ambaye anafundishwa kuogelea hajui ni maji ya kawaida, maji ya shingoni. Kwa sababu unapompeleka mtu maji marefu, manake akipata shida, ile boya akipata shida, wote wanapoteza maisha. Kwa hiyo hiyo sifa ya kusema maji marefu naipinga binafsi.
Mm.
Kwenye fukwe yangu nimesimamia vizuri hilo swala, halipo. Mtu anayefundishwa kuogelea ni maji madogo. Lakini pia watu wengi hata pale kwenye fukwe yangu wanapita, ukiwakaribisha kwenye ofisi wanaenda sehemu zingine ambazo hazina ofisi. Kwa hiyo wanapobadilisha nguo, kuna wengine wamekodi maboya wanakutana nao, ndio tunakemea maovu kama hayo, mtu ambaye anakuja kusema yeye ni beach boy, kutuchafulia majina. Kwa hiyo iko hivyo.
Wanakodishwa na nani maboya?
Kuna ofisi. Kama kwangu pale kuna ofisi, kuna vijana wakifika kwenye ofisi wanahifadhi vitu vyao, wanaacha maboya wanakodi pale.
Kama mnatambua sasa hao vijana ndio wamekuwa pengine wakifanya uhalifu, kwa nini mnawakodisha maboya?
Tuna operation sasa ambayo tunaendelea nayo. Mtu anayekuja kukodi boya huwezi kujua anaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha mfumo ambao mtu akikodi boya tunaangalia anaenda kuogelea na nani. Tunamfuata, bwana, kuna shida yoyote, kuna malalamiko yoyote, kuna kitendo amefanyiwa, tuna kituo cha polisi jirani pale. Tukipata kesi kama hizo tunawafikisha sehemu husika.
Mm. Mm.
Tangu umekuwa kiongozi nafahamu kuna changamoto na mpaka mheshimiwa waziri anaenda, basi changamoto pengine huenda bado zipo. Kwa sasa mna changamoto zimekuwa nini hasa kwenye ulinzi wa raia? Yani watu tunafahamu chama kina changamoto zake, lakini changamoto gani ambazo katibu zinakuja kesi mezani?
Kesi mezani ambazo zinafika, wakati mwingine wanakuja watu na wawili, mtu na mpenzi. Ukishaona wawili unajua wako pamoja. Lakini kumbe wale watu wamekutana njiani wamebebana tu. Baada ya muda yule mmoja akuta kachukua vitu vya mwenzie kaondoka. Anavyoondoka kesi inakuja, bwana nimeibiwa. Umeibiwa na nani? Sema nimekuja na mtu ambaye tumekutana tu njiani. Kwa hiyo labda watu pia wawe makini na hilo hapo.
Mm.
Kama unapokutana na mtu kwenye fukwe kaja tu ana shughuli zake, huwezi kujua kama ni nani. Kwamba watu wazingatie hilo pia.
Mm.
Lakini pia naomba nizungumzie kwa kina na kwa undani swala la mtandaoni ambao sasa hivi limezidi kuzungumzia beach boy, kwamba beach kuna maovu mengi. Kuna watu ambao wanafika kwenye fukwe wanapiga picha, wanarekodi video, alafu wana create story kutafuta viewers mtandaoni.
Mm.
Hizo kesi zimekuwa ni nyingi sana, kwamba yeye akifika na kamera yake anatega engo ambao kuna watu wengi wamejaa na maboya.
Mm.
Wakati mwingine mtu na mpenzi wake, ni baba na familia yake wamevaa maboya, anatafuta story mtandaoni. Ndio baya zaidi ambalo linatuchafulia majina sisi, kwamba hao ambao mtandaoni wengi sana, kwa kinatuuma mno, tunachafuliwa jina sana.
Mm. Mm. Taratibu za kuingiza kamera bichi zipoje?
Beach boy wana nini?
Ukianza na kwenu, au ni mtu yoyote anaweza akaingia akafanya chochote, akawa na shoot chochote na simu yake akashoot?
Hamna.
Okay, kwa sasa hivi kila mtu alikuwa anaingia, ila sasa hivi naomba tuombe kwa serikali watusaidie kwamba waingie kwa vibali labda, sababu wapiga picha ambao wamekuwa ni wengi wanatumiwa pia na watu ambao wana hizi mtandaoni, mnaita nini, online hizi.
Mm.
Kwa hiyo wanatumiwa, wanapewa hata fedha kidogo warekodi yale matukio, kwa sababu akija mtu mgeni tutatambua, tutamfuatilia kwamba huyu ni nani, anafanya nini. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali tusaidie wapige picha waliojaa kwenye fukwe na wanarekodi ku create stories za uongo mtandaoni kwa beach boy wanafanywa hivi. Wakati mwingine ni mtu na mtu wake wanaogelea, sasa akiona ile picha anaichukua wanairusha mtandaoni kwamba boya linafanya vitu vibaya. Si hivyo, boya linatumia kumsaidia mtu kuogelea vizuri na kumuokoa anapokuwa maji yanamzidi.
Kwa katibu, kwa kauli hiyo, tukiwa tuna dakika chache, mabichi boy wanaonewa. Hizi stories zote ambazo tunazisoma kwenye mitandao wanaonewa.
Nirudi tena, sio mabichi boy, waokoaji na watunzaji wa fukwe.
Basi
Mimi nimesema kama yeye.
Waokoaji na watunzaji wa fukwe.
watunzaji wa fukwe.
Basi mnielewe nikisema beach boy, yani naongea lugha ambayo watu watanielewa. Ndio hao waokozi aka mabichi boy wa zamani.
Okay, sawa.
Mm.
Wanaonewa?
Ukweli na uhalisia wa hilo jambo hakuna, ni wanaonewa kwa sababu watu wanatunga story.
Nisije kaka katibu unaongelea eneo ambalo unalisimamia wewe.
Hapana, mimi nazungumzia kwa fukwe zote ambazo tushakaa vikao za bodi, Kawe, Coco Beach, Ununio, tunakaa viongozi pamoja na viongozi wetu wakubwa tukifuata uchunguzi wa haya mambo, kwamba kubwa la kudili nao ni watu ambao wanakuja bichi kuogelea, anakodi boya, anazunguka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu wanaosiojua wanajua ni beach boy, wale wanaozunguka ndio ambao wanaharibu
Ah. Kwa hiyo kuna watu ambao wenyewe wakija na kodi boya afu wanaenda kufanya nalo uhalifu.
uhalifu. Kwa hiyo mtu asiyejua anajua ni beach boy.
Au ni tofauti na wale walioko pale.
Anajua yes, tofauti na wale ambao wako pale. Labda ombi langu niongezee katika watu wote wanaofika kwenye fukwe.
Ah. Mm.
Kila fukwe ina ofisi. Mtu akifika aingie kwenye ofisi ambayo inakodisha ile huduma. Akipata matatizo alalamike pale, ni rahisi yule mtu kukamatwa ambaye kafanya hilo tukio. Kwa sababu yule ambaye yuko pale muokoaji na mtunzaji mazingira ya fukwe katoka nyumbani Kwenda kazini na ana ofisi pale, hawezi kufanya jambo ambalo ni la ajabu. Hilo huwa halipo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Sasa wananchi watusaidie na wao, endelea kuandika ujumbe mfupi
kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66.
Wewe utuambie unaelewa nini, najua nao najua kwa lugha hiyo. Unaelewa nini, unakumbuka nini ukisikia beach boy?
Au kuna tukio ambalo umewahi kukutana nalo? Ama kuna tukio ambalo kuta beach unatamani ulishare hapa ili tujue kwamba kuna hiki pia kinatendeka, unaweza ukaandika ujumbe wako kwenye namba yetu hiyo ya 0683 80 29 66. Kama alivyofanya ndugu yetu hapa, anasema kwa uelewa wangu mdogo, mimi anasema kwa uelewa wangu mdogo.